Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nani aliye kama wewe, Mungu wa Yeshuruni, uishie milele, watawala kwa uweza na nguvu zako. Kiti chako cha enzi ni chako mwenyewe. Yale unayoyataka wayanena, na yale uyanenayo yanatendeka, na yote yanayotendeka kwa wewe yatabaki kuwa yametendeka vivyo hivyo. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu wote. Wastahili Baba, unayeyaamuru mambo yaliyo mema yakatuandama na kutupata. Hivi ndivyo nyayo za miguu yetu zinavyokanyaga katika majira ya mwisho wa mwezi wa Novemba. Wewe ni Ebeneza, Mungu mpaji, Mungu mlinzi, Mungu mponyaji, uliye njia, kweli na uzima. Ndiwe unayetufanyia njia mahala pasipokuwa na mapito. Ndiwe Mungu uliyethibitisha kutushindia vivyo dhidi ya yote yatupingayo na dhidi ya yote yaliyo ya uadui kinyume na utukufu wa jina lako. Hii na iwe jioni yako nyingine utakayogusa maisha ya kila msikilizaji wa Sauti ya Nguvu katika Neno, ikawe baraka katika maisha yake, iwe uponyaji juu ya maisha yake na nyumba yake yote. Mpe furaha ya kuona mdhihirisho wa matendo yako kwa rehema na neema yako isiyojua kushindwa, na kwa baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo. Uwe wewe jawabu la upesi kwa yote anayokulilia kwayo, na kilele cha yote sifa, shukrani na utukufu vyote viwe vyako wewe. Wewe ustahilie sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Nina kusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Tumeuona wema wa Mungu kufikia sasa, na hivi ninapoongea nawe tayari tuko katika majira ya thamani kubwa, nyakati ambazo tumeshaanza safari ya maombi, safari ambayo wema wa Mungu uko katikati yetu katika nyakati za majira yake ya mwanzo kabisa. Nasi tuko katika kilindi cha juma la kalenda hii ya kiunabii, ambayo sauti yake kiunabii ni mtu aliye na maombi mbele za Mungu. E Bwana, amuru amani pande zote, amuru kustareheshwa pande zote. Leo hii hali ikiwa ni siku ya tatu ya kusanyiko, na kesho ni siku nayotazamia kuongoza maombi ya muda mrefu kabisa katika nyua za Bwana. Kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Sijui unanisikia kutoka kona gani, lakini nataka niamini ya kwamba Mungu huyu anaye kufanya kunisikia kupitia kona yoyote unakonisikia ana makusudi yaliyo mema kabisa kwa ajili ya maisha yako, na makusudi hayo yaliyo mema akakutendee, akakutimizie, na jina lake tu likatukuzwe. Wewe unayenisikiliza kupitia mitandao ya kijamii ENCC Mji wa Bwana, au wale wa Hebron Media kwa YouTube, tafadhali fanya vema mbele za Mungu, kwa kuwa huu ni utumishi unaotegemea watu wenye mioyo iliyo tayari kupokea yale yatokayo kwa Bwana. Na pale unapopokea yatokayo kwa Bwana, ukayaruhusu yaende kwa maisha ya wengine. Hii ni kanuni ya Mungu. Mungu atayafanya yale unayoyatenda kwa wengine yatendeke juu yako. Kuna mtu usiyemjua mahala fulani, atakukumbuka kwa yaliyo mema, na mema hayo yakathibitishwe kabisa pande zote za maisha yako. Share sasa, kabla sijanena umbali wowote.
Subscribe saa hii kabla sijaenda umbali wowote. Comment, like. Na hivi ndivyo ambavyo unaruhusu mitandao hii ya kijamii kuwafikishia habari za pumziko lao walio wengi zaidi. Isiwe ni habari tu zile mbaya mbaya na za huzuni na zenye kupotosha maadili ya watu ndizo zinazozungushwa zaidi kuliko zile zinazobeba uzima na mafunuo ya Mungu. Ingia katika orodha ya watu waliohesabiwa kuwa na hekima kwa Mungu, kwani umetenda vema kwa dhamana zile za Mungu katika maisha yako. Naam, kumbuka hili kwamba haya ni majira ambayo tunasimama katika maombi ya malango ya nyakati. Hiki ni kitu kirefu, nami ninakushauri piga mbio, twende pamoja katika madhabahu ya Mungu, na baraka ya Mungu ikakutane nawe vivyo hivyo kutoka kona yoyote uliko, katika jina la Yesu Kristo. Juma lililopita nimenena nawe kuhusiana na aina ya watu wa vilindini, na leo hii hali ikiwa ni siku ya 25 ya mwezi kabla ya kuja kukutana juma lijalo ambao tutakuwa tumeanza mwezi wa Novemba mwezi wa Desemba tayari. Nataka kunena nawe namna ya kuishinda roho ya kushindwa. Kushinda roho ya kushindwa. Na kwa lugha nyingine inakupasa kushinda hali ya kushindwa kwako. Nianze na andiko katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 29 hadi 31. Kisha nitaruka nisome sura ya 5 mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 29 hadi wa 31. Kisha nitaruka nisome sura ya 5 mstari wa 27. Kwa wakati wako soma hiyo hadithi yote mwenyewe kwa wakati wako. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki yule mtumishi wa Mungu, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Mtoto hakuamka, neno linaloashiria the great failure. Mtu huyu ameshindwa vibaya. Sura ya 5 mstari, nisome kuanzia mstari wa 25, 26, 27 kupata ile hadithi. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu sio wakati? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Oh, haleluya! Hivi ndivyo ninavyokuja mbele zako tena jioni hii ili kwa mafuta ya Mungu yaliyo juu yangu na kwa Roho yule wa Mungu wa milele ambaye amekupenda sana wewe, kwa kazi ya msalaba inayotamka damu iletayo ukombozi kwa maisha yetu sote, wewe upewe ushindi dhidi ya kila roho ya kushindwa katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tunaishi katika dunia ambayo kila mwanadamu anatafuta dominion, anatafuta kutawala juu ya mwingine. Kwa nini leo hii Urusi inapambana na Ukraine, lakini Ukraine inapambana na Urusi ikiwa haiko peke yake? Unaona kuna mataifa yanayopambana kutokea ndani ya Ukraine, na hawa wengine walio mbali, walioko magharibi, kama watu kama NATO, wanapambana kwa sura ile. Kwa nini? Ni kwa sababu wanataka kuonyesha kwamba nani mwenye nguvu zaidi hapa, na aliye na nguvu ya kutawala mataifa, huyo atakuwa na nguvu ya kutawala uchumi wa dunia. Aliye na nguvu na kuwa na usemi mwenye kuamua maisha ya wengine na hatima za wengine ni nani hapa? Hii ndiyo makabiliano ya hao wakao usoni pa nchi. Hii hupelekea maisha ya watu kuwa na mapambano na shetani mwenyewe, lakini kupambana na wanadamu ambao wana nia ya uovu, nao wanatumiwa na shetani. Na mara nyingine watu wanapambana na hali zao wenyewe. Haya yote ni mapambano, na kila mwanadamu kile asichokihitaji ni kushindwa katika mapambano yoyote, katika mapambano yoyote. Na jioni hii leo nimekupa habari ya mtu ambaye ameshindwa kwanza, lakini akashindwa vibaya sana mara ya pili. Mara ya kwanza anakuletea habari kwamba mtumishi wa Bwana, ile fimbo niliyodhani kwamba inatosha kutenda miujiza nimeiweka juu ya yule mtoto, lakini hakuna chochote kilichotendeka. Tatizo hapa halikuwa juu ya fimbo ya Elisha, na tatizo hapa halikuwa juu ya Elisha, na wala tatizo halikuwa juu ya Mungu wa Elisha. Tatizo lilikuwa juu ya roho gani inatenda kazi ndani ya Gehazi. Gehazi alipata neema ya kutumika chini ya upako maradufu juu ya Elisha, ambaye alilipa gharama kubwa kwa kumtumikia Eliya kwa miaka mingi ili apewe joho la upako maradufu. Na Gehazi akatake for granted kila kitu, akatake it so lightly. Hakuona chochote cha matendo ya Mungu kuwa ni kitu cha kubeba kwa kutetemeka. Akaona ni vitu vya kupozwa, akaweka mzigo zaidi kwa ajenda ya mambo yake mwenyewe, akitafakari juu ya nani atamlipa nini, na anawaza, ninapomtumikia huyu mzee mimi ninapata kitu gani? Na moja ya siku akapewa dhamana za fimbo hii akatende muujiza, yale aliyoona fahari kuja kunena. It's the testimony of failure. Ni habari ya ushuhuda kwamba mambo haya sio rahisi, mambo haya haiwezekani hivi hivi, imeshindikana na hii mtumishi wa Bwana. Mtoto yule ambaye alikataa kufufuka kwa fimbo ya Elisha, Elisha alienda akatumia means nyingine na mtoto yule akafufuka. Mpendwa msikilizaji, hii haikuwa ndiyo mwisho wa habari ya yote, la hasha. Sura ya 5 ndiyo inayotupa kushindwa kwenye madhara makubwa, kwani fedha, dhahabu na mavazi aliyoyakataa Elisha, Gehazi alipiga mbio ili aende akapewe hayo.
Na mwisho wa yote aliishia kupata ukoma wa Naamani. Haukuwa ukoma mpya na haukuwa ukoma mwingine yoyote, ni ule ule wa Naamani ukaja juu yake yeye na juu ya watoto wake. Hiyo ni roho ya kushindwa. Lakini unapokuja katika sura ya 8 utatambua ya kwamba pamoja na kushindwa kote alikowahi kushindwa Elisha, mwisho wa yote alishinda. Alishinda, maana sura ya 8 inatuambia Elisha yuko ikulu tena. Ukisoma Wafalme sura ya 7 kuna habari ya wenye ukoma wanne wako nje ya mji wa Samaria. Kwa nini wako nje ya mji? Kwa kuwa wakoma hawakuwa wanaruhusiwa kuchangamana na watu. Na ukimkuta Elisha yuko ikulu, ana ushirika na kuwa na wakati wa kujadiliana mambo muhimu na mfalme. Katika sura ya 8 ya Wafalme wa Pili, jua kwamba mtu huyu alijifunza kwa kushindwa kwake, akajuta na kushindwa, akaja na roho ya ushindi, akaushinda ukoma, na sasa amerejea mahala pa nafasi ya kuleta tofauti katika ikulu ya mfalme. Na nena nikitabilia maisha ya mtu bila kujali umeshindwa mara ngapi, ndoa ilishindwa mara ngapi, masomo ulishindwa mara ngapi, biashara ilishindikana mara ngapi, ajira ilishindikana mara ngapi. Roho ya mtu ashindaye kila namna ya kushindwa ije juu yako jioni hii ya leo, nayo ikuletee tofauti katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo 7 ya kuzingatiwa yanayohusu roho ya kushindwa, yanayohusu the spirit of failure. Jambo la kwanza, roho ya kushindwa huwa inaleta upweke. Roho ya kushindwa huwa inaleta upweke, na kwa hakika hakuna upweke ulio mbaya zaidi duniani kama upweke wa roho ya kushindwa. Ndiyo, hata mke wa Ayubu aliamua kumterekeza Ayubu. Ayubu akabaki peke yake. Maandiko yananena mtu aliyekuwa maarufu kuliko watu wote wa nchi ile ya Usi, mtu aliyekuwa tajiri kuliko wote, mtu alikuwa na marafiki, mtu alikuwa na watoto, mtu alikuwa na watumwa, mtu alikuwa na mali na mtu alikuwa na ndoa bora. Alibaki akiwa mwenyewe peke yake, akiwa anajikuna na vigae vya vyungu, amekaa mahala pa majivu ya moto, ana machungu ya peke yake. Hata mtu wa pekee ambaye angepasa awe faraja yake, yani mke wake, akamwambia, kufuru Mungu Ayubu, ufe, maana hufai kuishi tena. Nimeona watu ambao ni wapweke, sio kwa sababu hawana mtu wa kuwapenda, ila kwa sababu roho ya kushindwa imewafanya waepukwe na awaye yote. Maandiko yanatuambia mtu aliye na fedha na mali amezungukwa na marafiki wengi. Wanakuzunguka sio kwa sababu wanakupenda wote, la hasha. Wengine ni kwa sababu wanataka watumie mbinu yako, ulifanyeje ili ukapata hizo mali na wao wapate. Wengine wanakuja wakitaka vile ulivyo navyo viwe vyao. Wengine wanakuja kwa hila, watafanyeje ili wakuzunguke wachukue kwa nguvu au kwa hila. Lakini moja kwa moja wewe ni mtu uliyezingirwa na wengi kwa sababu umeshinda mambo kadhaa. Nani anajihusisha na timu ya mpira ambayo siku zote ikienda michezoni inashindwa? Nani anajihusisha na mtu ambaye hana chochote anachoshinda wakati wowote? Na kwa hakika, tazama hata mtu ambaye yuko katika familia. Mtu huyu katika familia ni wewe tu, wenzio wote wamefanikiwa katika jambo moja au kwenda jambo jingine, lakini wewe ndiwe unaitwa kaka mkubwa au unaitwa dada mkubwa au unaitwa shangazi au unaitwa mjomba.
Ni kwa sababu tu hauna kitu chochote. Umekuwa mtu wa kupuuzwa na si mtu wa kushirikishwa maamuzi yoyote ya maana, kwa sababu kushindwa kwako kuko wazi machoni pa wote. Na nena roho ya mtu ashindaye ikubatize wewe jioni hiyo leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili la kulizingatia, mambo haya saba ya kuzingatia kuhusu roho ya kushindwa, ni kwamba kila mtu ambaye maisha yako ni mtu unayewachukia watu, wewe ni mtu uliyeshindwa tayari. Na hapa namaanisha whoever is unfriendly person, mtu yoyote ambaye maisha yako ni chuki, maisha yako ni hila dhidi ya watu, maisha yako hauna mtu ambaye unamnena mema, maisha yako ni kutafuta makosa, hatia na kupambana na wengine. Unadhani mapambano yako ndiyo ushindi, ndiyo furaha, ndiyo kustawi. Wewe mwenyewe ulivyo, you are already a failure. Ni mtu uliyeshindwa tayari hata kabla hujashindwa jambo lolote. Ushindi ulio dhahiri ambao unaweza kuambatana na maisha ya mtu awaye yote duniani ni mtu ambaye maisha yake ni kama magnet, yanavutia watu wa heshima na hadhi, watu walioshinda katika maisha, watu watakao kuwa msaada kwake na watu watakaowasaidia kutimiza ndoto zao na hatima zao. Lakini wewe tazama, wewe ambaye kila kona unakoenda unaacha majeraha ya mioyo ya watu, kila kona unakoenda unaacha watu wanalia, kila kona unakoenda unaacha watu wanaguna, kila kona unakoenda unaondoka na story zinazowapaka wote matope na unajipamba mwenyewe kama uko sawa, na mwendo si mrefu, na huko nako ulikoenda zinarudia story hizo hizo. Wewe ni mtu uliyefungwa na roho ya kushindwa. Mungu na akubatize na roho ya mtu aliye rafiki wa marafiki. Yesu mwenyewe akasema, siwaiti tena ninyi kuwa watumwa, bali ni rafiki. Kwani mtumwa hajui mambo yote anayoyafanya bwana wake, lakini rafiki hushirikishwa yote ayafanyayo bwana wake. Jambo la tatu la kulizingatia kuhusiana na roho ya kushindwa ni kwamba hakuna kushindwa mahala popote mpaka kushindwa kutokee ndani ya mtu kwanza. Hakuna kushindwa mahala popote mpaka kushindwa halisi kutokee katika utu wa ndani wa mtu. Miaka kadha ya kule nyuma niliwahi kunena usemi huu: kifo kibaya kabisa anachoweza kufa mtu ni kule kufa kwa hazina za mema ndani yake, wakati mtu huyu bado yeye mwenyewe angali anaishi. Ni kufa kwa mema yaliyowekwa na Mungu ndani yake, na yeye mwenyewe bado akiwa angali anaishi. Kwa hivyo unamaliza miaka, unafuta miaka, na miaka hii haikupi ushuhuda wowote. Huna unachoweza kusema kwamba kwa miaka hii umekitimiza, umekikamilisha. Hili ni janga la mtu aliyeshindwa. Kama utu wako wa ndani hauoni kushindwa, bado una matumaini, bado una imani, bado utainuka tena. Maandiko yanasema mwenye haki huweza kushindwa mara saba na mara saba akainuka tena. Kushindwa kwako hakupasi kuvuke mara saba, maana mara ya saba unapoinuka lazima ushindi uwe wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Watu wanaweza kukuweka wewe katika kategori ya mtu aliyeshindwa.
Unaweza kuwa ulijaribu kwa mara ya kwanza ukashindwa, mara ya pili ukashindwa, mara ya tatu ukashindwa, jambo lile lile. Lakini wewe sio wa kushindwa mpaka utu wako wa ndani ukubali kwamba umeshindwa. Kama utu wako wa ndani umekubali kwamba umeshindwa, ukakata tamaa, uka create a pity party, unaishi ukilia na kujiombolezea na kutafuta huruma za wengine wakusikitikie pia, wewe umeshindwa tayari kabla hujaianza safari ya jema lolote. Kweli ya nne unayopaswa kuizingatia kuhusiana na roho ya kushindwa ni kwamba mara zote kutakuwa na mizizi iliyo sababu ya kushindwa kwa namna yoyote anakoshindwa mtu. Jambo lolote linaloshindikana katika maisha yako, wakati liliposhindikana, sio ndiyo jambo liliposhindikana. Tafuta mizizi kwamba jambo hili lilikuwa linashindikana kutokea wapi. Kuna watu ambao wanaunda mazingira ya kushindwa kwao na yanaanzia mbali, na yanakotokea mbali yakaendelea kwenda mbali. Siku inatokea kwamba mtu huyu amefukuzwa kazi, na watu wanajua kabisa kwamba haikuwa jambo la ghafla, ni kwa sababu mwenendo wako ulianza miaka 7-8 iliyopita. Leo hii unafukuzwa kazi, watu wanakuambia, watu wanakusikitikia kwamba umefukuzwa kazi, lakini inaeleweka kwamba mizizi ya yale uliyoyafanya yaende mbali ndiyo sababu kazi imeshindikana juu yako. Leo hii ndoa imekufa na watu wanajiuliza kwamba ni nini kimetokea ghafla hivi. Ni wao wanaona kuwa ni ghafla, lakini wewe unajua ulikotokea kuna mizizi imetokea mbali iliyofikisha haya yafikie hapo. Leo hii mradi umekufa, watu wanajiuliza ni kama kufumba na kufumbua tu, mradi umefutika, imekuwaje tena? Haikuwa kufumba na kufumbua, kuna mizizi ya yale yaliyotokea kutokea mbali. Leo hii umefanya mtihani umefeli. Je, imekuwa kwa ghafla tu umefanya mtihani ukafeli? La hasha, umeanzia mbali. Ulijua wakati ukikaa kwenye chumba cha mtihani hukuwa tayari. Ni sawa, ndivyo ambavyo huwa tunasema unaomba huku ukisoma, unafanya research, unakaa, unafanyia kazi, unafanyia studies hizo coursework zako, ili ukae kwenye chumba cha mtihani ukijua kwamba utaulizwa yale ambayo umejifunza katika hayo. Na kwa nini wewe uone kufeli ni kitu cha ghafla tu? La hasha. Kila namna ya kushindwa huwa ina mizizi ilikotokea, na wala huwa sio jambo la ghafla. Kuna sababu ya kisababishi cha kushindwa kwako. Ukishughulika na hicho kisababishi, wewe umetengwa na maisha ya kushindwa. Jambo la tano ambalo ni kweli unayotakiwa kuitambua kuhusiana na hali ya kushindwa ni usemi maarufu ambao watu wanaotumia: ukishindwa kujiandaa, umejiandaa kushindwa. Ukishindwa kujiandaa, wewe umejiandaa kushindwa tayari. Mpendwa, wajua ya kwamba hata Mungu mwenyewe huandaa mambo yake. Ndiyo maana maandiko yanasema katika utimilifu wa nyakati ulipowadia, Kristo akaja, na wakati ulipowadia Kristo akafa. Mungu anaandaa mambo yake. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa umeshaamriwa. Wakati wa kupanda mbegu na wakati wa kuvuna umeamriwa tayari. Wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya umeamriwa tayari. Kama Mungu ni Mungu wa mipango, akasema maji na yajitenge na nchi kavu, nchi kavu na ioteshe mimea. Ndipo akaamuru wanyama watokee kutoka katika mavumbi. Hakuumba samaki kabla hajaumba maji, hakuumba wanyama kabla ya kuumba mimea. Mara baada ya kuumba vyote, akamuumba mwanadamu ili atawale hivyo vyote. Huyo ni Mungu wa mipango.
Wewe usiyepanga chochote, ukawa unalala unaamka unangoja tu chochote kitakachokuwa siku hiyo ndio kiwe, unategemea utashinda nini? Hauna ndoto yoyote, hauna mpango wowote, huwezi kuwa na mkakati wowote na huwezi kutathmini chochote kwamba umefikia umbali gani kwenye yale unayoyaandama. Utashinda nini? Ukishindwa kupanga, wewe tayari umepanga kushindwa. Anza sasa kupanga mipango ya maisha. Anza kupanga utaoa lini. Anza kupanga unasoma hadi lini. Ni hivi karibuni nilikuwa nikisikiliza mojawapo ya watu wanaoniletea hoja za kwamba wanahitaji msaada wangu ili waende shule. Ni mtu mzima, mtu mzee ambaye nina hakika kabisa kwamba kama tu hatakuwa na watoto ambao ni watu wazima basi awe na wajukuu. Najiuliza, unataka kwenda kusoma saa hii ukapate degree ya kwanza ili ukaifanyie kazi wapi? Ili uifanyie kazi gani? Wewe nyakati za kurudishwa shule kwa pesa za wengine tunaokusaidia, la hasha. Ungekuja unanililia kwamba mtoto wangu anatakiwa kwenda shule na sina ya namna ya kufanya, ningekusikiliza. Lakini wewe mwenyewe no, no, no. Hatupeleki mtu wa miaka 56 shule saa hii ukachukua degree yako ya kwanza kwa gharama ya kuchangiwa na wengine. No, hapana. Hii inakwambia mipango yako haiko sawa. Then miaka mitatu minne baadaye utakuwa umepata hiyo degree, ili iende ikakufungulie mlango gani? Haitakuwa bure, utakuwa umepata ufahamu, lakini unataka ukaitumie wapi? Hicho ndicho ninachokiongea hapa. Panga mipango yako, panga mambo yako, ili ujue kwamba majira na nyakati vinapobadilika, wewe usiwe mtu uliyewekwa katika orodha ya watu walioshindwa. Jambo lile la sita ambalo ni kweli unayotakiwa kuitambua kuhusiana na roho ya kushindwa ni kwamba kanuni mojawapo inayowafunga watu katika fungu la roho ya kushindwa ni pale ambapo mtu unajaribu kumpendeza kila mtu. Kama usithubutu, kama usijaribu kuwa mtu anayewapendeza watu wote. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hata Yesu Kristo mwenyewe ambaye hakuwa na hila wala hakuwahi kutenda dhambi, hakujawahi kutokea kosa katika kuwaza, katika kunena na katika kutenda. Walimkuta na hatia, wakamuua isivyokuwa halali. Leo tunaimba habari ya fahari ya madhabahu ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki mmoja aliuawa ili wenye dhambi walio na hatia walio mamilioni wakombolewe. Watu hawa mpaka jaji, mpaka mwamuzi mwenyewe, hakimu anaitwa Pilato, akachukua bakuli la maji akasema, mimi sina hatia juu ya damu ya mtu huyu, hana hatia. Na watu hawa wakapiga kelele wakisema, hatia yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Na kwa hakika miaka karibu 2000 imepita, damu ya Yesu bado ni taabu kwa Israeli. Hawajawa na utulivu walioutazamia. Walitawanywa kwa karibu miaka 2000, wamekusanywa miaka ya karne hii tu 1948, na wamekusanywa ili kusudi Masihi arejee tena wakute wakiwa taifa. Damu ya Masihi, damu ya asiyekuwa na hatia iliwalilia. Usithubutu, usijaribu kuishi maisha ya kumpendeza kila mmoja, kwa kuwa kama wewe ni mwenye haki, waovu watakuchukia, na kama wewe ni mwovu, wenye haki watakuchukia. Huwezi kumpendeza kila mmoja, kwa kuwa wewe sio kila mmoja. Ndiyo, hata kama ungekuwa uko na fedha zote ambazo ungetamani kuwa nazo, bado wewe sio jawabu na suluhisho la kila mmoja. Weka malengo kwenye yale ambayo Mungu anakutaka kuyaishi ukayatimize, na epuka kuwa mpira unaopigwa na kila mmoja, ukitamani kila mmoja akuseme vema.
Jambo hilo haliwezekani. Utaingia katika mtego wa kushindwa kwa sababu tu unataka kila mmoja apendezwe na wewe. Jambo la saba la kweli unayopaswa kuitambua kuhusiana na roho ya kushindwa ni kwamba kama wewe hauna adui yoyote, basi tambua ya kwamba mafanikio yamepita mbali na wewe. Kama hauna adui yoyote, basi tambua ya kwamba ustawi, mafanikio yamepita mbali na wewe. Ndiyo, tambua tunapoongea adui tunazungumzia uadui wa namna nyingi tofauti tofauti. Kuna adui ambaye sio kwa sababu umemtendea madhara, lakini ulitaka kiti kile cha ubunge na wewe ndiye uliyekipata na yeye ndiye aliyekikosa. Je, huyu unadhani atakutazama kwa jicho tu la kuwa rafiki akupongeze kwa moyo mweupe? Sio katika mazingira ya Afrika. Ulitamani wewe ukae kwenye kile kiti cha kuwa rais, lakini badala yake ameingia yeye yule. Niambie, kwa nini Odinga aone kitu tu chepesi na cha moyo mweupe kwamba hatimaye Ruto amekaa kwenye kiti cha enzi? Anaweza siwe adui wa kushika silaha, lakini kutoka katika mioyo ya watu hawa kuna umbika uadui, kwa sababu wewe unacho kile ambacho mwingine anakitaka. Ndiyo, uadui mwingine unaumbika kwa sababu wamekutazama kuwa mtu uliye duni siku zote, mtu ambaye walikuwa wakikusaidia siku zote, nao hawakuwahi kudhani kwamba siku yoyote watahitaji msaada wako. Lakini sasa Mungu amekuinua na wewe una majawabu yoyote wanayoyahitaji wao. Ndani yao wanasikia wazi kwamba mafanikio yako ni fedheha yao. Uadui unakuja juu yako. Lakini zaidi ya yote, adui yetu aliye mkubwa kabisa aitwaye Ibilisi na Shetani, kwake yeye hakuna jambo lililo jema, hakuna wazo la amani, hakuna ustawi anaoutaka kwa mwanadamu yoyote. Yeye atapambana na yote yanayohusu ustawi wa mema yako. Anapambana na nini Shetani? Tunaponena kuhusiana na kile tunachokiita roho ya kushindwa, kuna aina saba tofauti tofauti za kushindwa. Aina ya kwanza ni kitu tunachokiita the inherited failure, roho ile ya kushindwa ambako mtu anapokea kushindwa kutoka katika nyanja zile za urithi. Wakati roho ya kushindwa inapokuja kama urithi kwa maisha yako, ndipo unakutana na maisha ya baadhi ya jamii za watu. Watu wote wa maeneo hayo, watu wote wa kijiji kile, lazima waishi maisha yale yanayofanana. Wote ni fukara, wote wanajenga vijumba vile vile vya nyasi, ni vidogo vidogo, wote wanakufa kifo cha mapema, wote wanaolewa wake wengi kwa mwanaume mmoja, wote wanaishi kila mmoja akiwa na watoto wake mwenyewe, na yeye ni mama na hana mume, anatunza watoto wake mwenyewe. Ni aina ya roho inayoleta kushindwa ambayo imekuja kutoka mahala pa urithi, kwamba wale waliokutangulia ndivyo walivyoishi na ndiyo walioyaishi, nayo yamekuwa ndilo fungu linalokuangukia. Kwa kazi ya msalaba na kwa damu ya mwana kondoo Yesu, jioni hii ya leo, Mungu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele zake kukufungua na akufungue, kukuweka huru na akuweke huru, kukukomboa na akukomboe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Aina ya pili ya kushindwa ni kushindwa kiuchumi, kushindwa kifedha, kushindwa katika kazi au biashara. Hii ni aina ya pili ya kushindwa, it's an economic failure. Hapa ni pale ambapo chochote unachoweka mikono yako kutenda hakikuzalii matunda. Miaka inaenda, miaka inapita, hauna chochote ambacho unaweza kusema mikono yako imetenda, nacho kikawa ni kitu cha kuwaonyesha wengine. Mpendwa msikilizaji, katika miaka yangu michache ya huduma na maombezi na ushauri, nimeona maisha ya watu ambao mikono yao inashika mamilioni ya pesa, lakini watu hawa hawa familia zao hazifaidi chochote katika pesa hizo wanazoshika. Na mara pesa hizo zinapoisha, ukiwauliza wamefanyia nini, wao wenyewe hawaelewi wamefanyia nini, na familia zao hazielewi wamepeleka wapi pesa hizo. Mke anaweza kuwa anabeba majukumu yoyote. Mke ana uchungu, analia, na mume anapata mshahara kila mwezi. Unamuuliza, lakini mume wako ana kazi? Anasema ndiyo, anayo kazi, hajawahi kuninunulia kitenge wala handkerchief. Watoto wote kukicha asubuhi, mimi ndio nayejua waendaje shule na warudije, watakula nini nitajua mimi. Nasomesha watoto nikilipa ada zao na kila kitu, lakini yeye yuko tu hapo, hanaga chochote anachojua kufanya zaidi ya kuvaa suruali iliyopigwa pasi na kuweka mkanda nje aende. Namuuliza tena nikiwa nashangazwa na huyu mama, lakini anafanya kazi huyu mtu? Ndiyo. Kwa pesa zake anapeleka wapi? Kwa kuwa huyu mtu sio mlevi, huyu mtu hakimbizi makahaba mtaani, huyu mtu huwezi kumkuta mahala anacheza kamari. Pesa zake anapeleka wapi? Hakuna ajuae. Lakini maisha yote, miaka yote huwa hana pesa, na anafanya kazi, anapewa mshahara na hana wajibu wowote anaobeba nyumbani. Ni mpaka roho ya ufahamu ije juu yako ujue kwamba kuna laana inayokusokota ya roho ya kushindwa katika eneo la uchumi. Uliye mbele za Mungu ili ufunguliwe katika vifungo hivyo, vile vichache unavyopokea vipate kuwa mbegu za thamani zitakazomea katika maisha ya wengine, na kesho yako isikujilie katika machozi na majuto ambayo hayana mfariji. Aina ya tatu ya roho ya kushindwa, hii huwa inakuja katika eneo la kushindwa katika huduma. Napozungumzia ministerial failure, na maanisha moja kwa moja huduma za kiroho. Mpendwa msikilizaji, je, unajua hatimaye hata Musa mwenyewe alifika mahala akashindwa katika huduma? Ndiyo, alifanikiwa kwa kiwango kikubwa, akawaokoa Israeli kutoka Misri. Bahari ikagawanyika, wakapita katika bahari, katika nchi kavu. Mungu akawatunza kwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Wakaenda mpaka Sinai, akapanda katika kilele cha Sinai, akapewa mbao mbili za amri 10, akapokea maagizo na maelekezo yote ya Mungu. Lakini Musa alienda na akafika mahala ambapo yuko Kadesh Barnea, maudhi ya watu yamekuwa makubwa. Mungu alimaanisha awatoe Israeli Misri, awaingize Kanaani. Siku ile ambayo Musa alipewa maelekezo, nenda kauambie mwamba utoe maji, na yeye akaenda akaupiga mwamba mara ya pili. Ndiyo siku ambayo Mungu alisema, Musa, umeshindwa kunitukuza mbele ya watu hawa, hauingii kwenye nchi ile tena. Mtu kama Musa kama ameshindwa, hii kwambie, unaposhughulika na roho ya kushindwa katika huduma, maanisha kuijua kuwa hii ni vita inayoweza kuyakabili maisha ya awaye yote.
Ndiyo maana unaposikia ushuhuda wa watu kama Daudi, naenda katika njia ya watu wote nikiwa nimeshiba siku, nimejawa na heshima na mali. Ndiyo maana unaposikia usemi wa watu kama Paulo mtume, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda, nami niko tayari kumiminwa saa hii, maana nimewekewa jambo moja tu lililosalia, ni taji ya utukufu atakayonipatia Bwana wangu Yesu. Hii kwambie ni watu waliojua kwamba kupambana katika huduma kuna roho inayosisitiza ushindwe, ushindwe, ushindwe kwenye huduma, bila kujali ya kwamba huduma yako iko katika hatua ya mwanzo, iko katika hatua ya kati au katika hatua ya mwishoni. There is the spirit of failure ambayo inasema asiende popote huyu. Kwa neema ile ambayo Mungu ameweka juu yangu, na achilia mafuta yake juu yako, na yawe roho ya kukuwezesha kuyatimiza yale Mungu aliyokupatia. Kuna kile tunachokiita academic failure. Nimenena habari ya kisa kimojawapo cha mtu Jumapili ile ya juzi, kisa cha mtu ambaye amekuwa akifanya mtihani miaka 6 kwa mtihani ule ule, na mwaka wa 7 akachoka akasema sisomi tena na sifanyi huo mtihani. Lakini mwaka wa 7 akaletewa tena matokeo kabisa kwa barua kwamba amefanya mtihani, amepewa na namba ya mtihani na amefeli masomo yote, kawekewa F. Akaanza kushangazwa kwa kuwaonyesha watu matokeo yake yote, anauliza kwamba hawa watu wana matatizo gani? Mimi sikufanya mtihani mwaka huu, sikusoma wala sikukaa kwenye mtihani huo, kwa nini wameniletea matokeo? Ndipo mmoja mwenye jicho la kiroho akamwambia kwamba inaonekana kesi yako iko katika ulimwengu wa roho, na kwa sura hiyo hayo ni matokeo ambayo umewekewa permanently, ufanye mtihani usifanye mtihani, lazima uyapate hayo hayo. Ndipo mtu huyu anakimbia kanisani, anaokoka na anafanya uamuzi. Mwaka wa 8 anarudi, anasoma tena, anafanya mtihani na akapata kufaulu mitihani ile yote. Nini kinatokea? Hii ni academic failure ambayo tayari imeratibishwa with automatic failure, kwamba huyu ni wa kushindwa, hata akijaribu hata asipojaribu ameshindwa tayari. Lazima igeuzwe kwanza katika ulimwengu wa roho na matokeo yake yaambatane nawe katika damu na nyama. Kuna kushindwa kwa mamlaka. Mamlaka iwe ni ya kisiasa, mamlaka iwe ni ya kidini, mamlaka iwe ni ya taifa kutamani kutawala taifa jingine. Kuna kushindwa katika ndoa na mahusiano. Wakati wowote kunapokuwa na relationship au marital failure, maisha ya mtu huyu yanabaki yakiwa na majeraha, yakiwa na kuchuruzika damu, kwa sababu katika ulimwengu wa ndoa na mahusiano hakuna mwanadamu aliye na haki ya mwanadamu mwingine. Ni pale ambapo kila mmoja anampokea mwingine kama zawadi aliyopewa na Mungu. Na hapo ndipo mahala ambapo hautakuja kuwa na manunguniko. Lakini kama utakuwa na mengi yanayo demand vitu ambavyo si halali kwako, tambua ya kwamba kuna kushindwa katika ndoa na katika mahusiano. Na hapa ndipo inapokupasa kuweka uzingativu wa pointi yangu namba 4 nilipokuwa nikinena kuhusiana na kweli zinazohusu kushindwa hapo juu, kwamba kila kushindwa huwa kuna mizizi iliyo sababu ya kushindwa huko. Na jambo la 7 na la mwisho ambalo naligusa leo hii kuhusiana na roho ya kushindwa ni pale ambapo kunakuwa na kushindwa katika afya. It's the health failure. Wakati mtu anashindwa katika afya. Kushindwa katika afya ndilo pigo lililo kubwa kabisa linaloweza kumfanya mtu aahirishe mambo mengine yote. Kama mtu alikuwa ana ndoto za kuwa mwanasiasa mahiri, afya ikipigwa Ndoto hizo ziko matatani tena, zimeshindikana. Kama mtu alikuwa na mpango wa kusoma afike mbali, afya ikipigwa, habari ya masomo imeishia hapo. Kama mtu alikuwa na mpango wa kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa na vya tofauti, afya ikipigwa, ndoto hizo zimekwamia hapo. Kama mtu alikuwa na mpango wa kuwa na ndoa iliyo bora kabisa na uzao wa watoto wenye kichwa cha Mungu na wenye roho ya akili njema, afya ikipigwa, mtu huyo ndoto hizo zote zimekomea hapo. Na kwa sura hiyo, suala zima la afya ya mtu linabeba pakeji ya mengi yanayohusisha hatima ya mtu huyo. Jioni hiyo leo, ninapotamka roho ya kushinda ije juu yako na upewe nguvu na afya njema katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mambo matatu ambayo ni ya muhimu ili kuishinda roho ya kushindwa. Jambo la kwanza ni lazima uishi maisha ya kuwa mtu mtii kwa Mungu. Kwa mtu yeyote ambaye anakabiliwa na the spirit of disobedience, roho ya kujaribu kupingana na mashauri ya Mungu kwa gharama yoyote, jua ya kwamba roho ya kushindwa itakugandamiza maisha yako yote. Wakati wowote ukiamua kumtii Mungu, ukayaishi maagizo ya Mungu, makusudi na sheria yake ya kweli, wewe umeanza kupata ushindi dhidi ya roho ya kushindwa. Jambo la pili, tazama kama mbingu yako imefungwa. Kuna maisha ya watu wanaoishi chini ya mbingu iliyofungwa. Kulikuwako na nyakati tunazoziita the dark age, yaani nyakati za giza, kati ya kitabu cha Malaki na kitabu cha Injili ya Mathayo. Hapo nyakati ambazo ni karibu miaka 400 Mungu hakusema kwa nabii wala kwa ndoto wala hakuna kitabu kingine kilichoandikwa, lakini ni karibu miaka 400 imepita hapo kati ya Malaki, Agano la Kale, kitabu cha mwisho, na kitabu cha kwanza cha Agano Jipya. Mbingu zilikuwa zimefungwa. Na Yesu alipobatiza na Yohana alipotoka katika maji, mbingu zikafunguka saa ile. Kwa hivyo Yesu alijua mahala pa kuanzia ni lazima mbingu zifunguke kwanza ili mengine yote yaweze kufuata. Mtu anapokuwa mbingu zake zimefungwa, anaishi kwa kuandama mafanikio ya miaka iliyopita tu, wala hana jipya analoweza kulinena leo hii. Mtu akiishi chini ya mbingu zilizofungwa, maisha yake ya maombi yake yanageuzwa kuwa maneno ya kawaida kawaida, wala hayawi maneno yenye uvuvio wa Roho wa Mungu. Mbingu zikifungwa, unakosa wazo lolote lililo jipya wala ufunuo. Mbingu zikifungwa, adui wataingia nyumbani mwako kama nyoka anayetembea akivizia, na wewe wala usiwe na habari. Mbingu zikifungwa, magonjwa na maradhi yanatawala maisha ya watu. Na jambo la tatu na la mwisho, tazama madhabahu yako ya maombi. Ndiyo maana tuko katika madhabahu ya maombi kwa muda wa siku 40 tangu siku ya juzi mpaka Januari tarehe 1-2 tutakapokuwa tunafanya hitimisho. Baraka hii ya Mungu ya kukufanya uishi maisha ya mtu ashindaye na ije juu yako jioni hii. Ishara mojawapo ya pekee kwamba wewe umechagua kumtii Kristo, kumtii Mungu, ni kama haujaokoka bado, basi umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Hapo ndipo safari ya mtu mtii inaanza. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fungua moyo wako saa hii, na nikusihi, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami maombi haya kwa kusema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu sasa, tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele, kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo hii kwa damu ya Yesu. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu ili kupokea roho ya ushindi na kutengwa na roho ya kushindwa. Lakini kabla ya hapo, hizi ni namba utakazopiga ili tukuhudumie kwa ushauri, kwa maombi, kwa maelekezo ya jinsi ya kufika mji wa Bwana. 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Na wewe ambaye unanipata kupitia mitandao ya kijamii, ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook na Hebron Media kwa YouTube. Like, comment sasa, share. Acha iwe ya kwamba kwa kule kusubscribe katika YouTube ifanye maisha yako kushiriki dhabihu za thamani kubwa ambazo watu wa ENCC Mji wa Bwana wanazitoa ili maisha ya watu yaponywe, yafunguliwe, yagangwe kwa njia ya mawimbi haya ya Praise Power. Na saa hii nataka niombe kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikia ameshindwa. Mikono yako haiwezi tena kufanya vita. Umetoka mbali, vita ya familia inakukabili, vita ya uchumi inakukabili, vita ya masomo inakukabili, vita ya uzao wa tumbo lako inakukabili. Hii ni jioni yako, mbingu na zifanye tembeleo juu yako. Kama ishara ya makubaliano, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Jehova uliye Bwana na Mungu, mkono wako Baba hauna umbali, na unyooshwe sasa, unyooshwe juu ya kila mteule aliye chini ya sauti hii ya nguvu katika neno chini ya mbingu. Nyoosha mkono wako wa milele, mkono wako ambao mara unaponyooshwa hauwezi kurudishwa nyuma. Usiyeshindwa niwe, uliye juu sana ni wewe, uketie juu ya makerubi wa moto ni wewe. Kiti chako cha enzi ni cha milele. Ni wewe Mungu mponyaji, ni wewe Mungu mkombozi, ni wewe mwinua wa vichwa vyetu, ni wewe jawabu la amani ya mioyo yetu. Jioni hii ya leo, msikilizaji huyu amesikia habari ya yale yote yanayohusu anguko na kushindwa, naye ametambua wazi ya kwamba kongwa hili limekuwa juu yake. Nasimama kinyume na kila namna ya roho ya kushindwa iliyompata kutokana na ngome zile za urithi. Yale yaliyokuwa juu ya bibi yake yamekuja kwa mama, nayo yako juu yake, yatoeshwe jioni hii ya leo. Yale yaliyokuwa juu ya babu yamekuja juu ya baba, nayo yako juu yake na juu ya watoto wake. Tangu saa hii kila urithi wa kushindwa ufishwe, ung'olewe, utawanywe na mizizi yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu wangu na mwamba wangu, komesha kila namna ya kushindwa kiuchumi, komesha kila namna ya kushindwa katika huduma, komesha kila namna ya kushindwa katika masomo, komesha Bwana, komesha, maana ulimuumba mwanadamu ili kutawala vyote. Tangu saa hii chochote kinachokanyaga utosi wa kichwa chake kutoweshwa na kitoeshwe. Mpe kushinda Bwana, mpe kushinda katika maisha ya ndoa na familia, mpe kushinda naye awe na shuhuda zake kwa hakika. Bwana, hata iwe ya kwamba kama ilivyoandikwa, ni kwa kupigwa kwako Yesu tumeponywa. Saa hii natamka uzima, uponyaji, kufunguliwa na shwari kuu juu ya afya yake katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Afanywe kuwa mzima tangu saa hii. Mungu wangu na mwamba wangu, acha ithibitike ya kwamba kwa kazi ya msalaba ameponywa na shuhuda zake zimethibitika vivyo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Ni matumaini yangu siku ya kesho tutakutana pamoja ninapoongoza maombi marefu kabisa kwa kila mmoja madhabahuni pa Bwana. Na siku ya Jumapili tutakuwa tukimaliza juma la Bwana, amuru kustareheshwa pande zote. Amani na kustareheshwa kukawe juu yako unapoambatana nasi. Shalom.